Bwana. Verse 28. Natamani wa kizungu atasoma tena ndio tujue inasema nini. Mama Noshi sijui ukule nyuma. Okay. Na utasoma tena kizungu.
Mambo ya Lawi 27 mstari wa 28. Maandiko yanasema ya kwamba pamoja na hayo hazitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu, ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana katika vitu vyote alivyo navyo, kama ni mtu au mnyama au kama ni shamba la miliki yake. Kila kitu kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana. Kila aliyewekwa wakfu na binadamu hatakombolewa, sharti atauawa.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Na huwa napenda kutumia kuchora kitu mahali ndio mtu aelewe chenye tunaongea. Watu walichukua choka zangu, sijui zilienda wapi. Sijui walipelekea walimu wao mtoto. Yaani pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu ambacho mtu amekiweka wakfu. Chochote chenye umeweka wakfu kwa Bwana ni kitakatifu sana kwa Bwana. Kama ni mtu, kama ni shamba la miliki yake, kama ni mnyama, chochote ambacho kimeweka wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana. Si mtu aseme amen. Kizungu inasemaje? Kizungu inasemaje?
Leviticus 27:28. But nothing that a man owns and devotes to the Lord, whether man or animal or family land, may be sold or redeemed. Everything so devoted is most holy to the Lord. No person devoted to destruction may be ransomed. He must be put to death. A tithe of everything from the land, whether grain from the soil or fruit from the trees, belongs to the Lord. It is holy to the Lord. 31. If a man
Fika tu hiyo. Kizungu wengine, hiyo kizungu yako ni Holy Vision NIV. Kizungu wengine yako ni Kiswahili. Kizungu wengine nani ako na kizungu tofauti? Kuna devoted na dedication. Naona watu wenye wanalala kanisani walitoka matunda kuja kulala hapa, panda gari tu. Yako ni vision. Yako ni Holy Bible, sawa. Unajua kuna watu hawajui devoted means what. Nataka tujue maana ya devoted. Devoted.
Leviticus 27:28. But no devoted thing that a man devotes.
Hiyo bado inasema devoted. Nataka ile inasema dedicated. Yako inasemaje Baba Nushi? Devoted. Kuna zile zinasema dedicated. Devoted means what? Dedicated. Si sawa? Nafikiria tushike hiyo jambo. Unajua unaweza kuwa umeokoka lakini wewe bado haujawekwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu. Ili kanisa lote tunaweza kuwa jinsi unaona malaika wanashuka, Roho Mtakatifu anashuka, lakini bado hatujawekwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu. Wewe hauna mshipi. Sasa watu watajua wewe ni watchman ama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuna training, ule mtu mwingine akikuja ajue kanisa lina grow na watu nao wanafunguka akili, si ni sawa? Tusipo train watu wajue, hautajua chenye unafanya. Chochote ambacho kimewekwa wakfu kwa Bwana kinakuanga kitakatifu. Nataka uelewe hiyo jambo. Ikiwa hauwezi kuwekwa wakfu kwa Bwana, wewe hauwezi ukaishi, automatically huwa unakufa. Kufanya kitu kikuwe kizuri mbele za Bwana. Nimesema unaweza kukuwa umeokoka, umekombolewa, unajua kuomba, unajua kuimba, wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, wewe ni bishop, lakini bado haujakuwa connected kwa Mungu. Yaani haujawekwa wakfu na Mwenyezi Mungu. Ndio maana vitu vyote vinakufa kufa, kazi inakufa, ndoa inakufa. Sababu gani? Maandiko yanasema chochote ambacho hakijawekwa wakfu kwa Bwana huwa kinakufa. Unaweza kuwa uko na kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini wewe haujakiweka wakfu. Unaweza kuwa uko na ndoa, lakini haujaiweka wakfu. Utarajia mbele kuna kukufa. Ni mimi ndo nasema ama maandiko nasema? Ninarudia. Unaweza kuwa karoho, umeokoka, wewe ni nabii. Hamujaona ndoa za manabii zikibomoka, na za wachungaji, na za mabishop, na za mapadri. Unaweza kuwa uko na gari, lakini hilo gari bado hujajiweka wakfu kwa Bwana. Hilo gari litabomoka tu. Hiyo inamaanisha litaharibika. Ndio maana unaona kuna watu walipata gari hawakujua misingi ya kusimamisha gari kwa boma yao. Anakuwa tu na gari mwezi moja, mwaka moja, anakuwa kuambianga watu nilikuanga na gari, mimi nilikuanga na gari, nilikuwa na duka. Niliambia siku nyingine mama mshauri, hiyo biashara yenye uko nayo haitaianguka. Mama mshauri akasema, nakwambia chenye umeweka wakfu hata ibaki sukari kilo 2, ile roho inakuanga tu. Sasa ni sisi wenyewe ndio inastahili tuwe tunapalilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniuliza swali, unaweza weka wakfu leo tena uweke wakfu kesho? Tuko na ibada ya kuweka wakfu wazaliwa wa kwanza. Nafikiri tutafanya Disemba ama sio hivyo? Kuweka wakfu ni kitu chenye unaendeleanga kila wakati. Halo. Si ati jinsi uliweka wakfu tu ndoa yako mwaka wa 2012 sasa ukasema niliweka. Hapana, uendelee kuiweka wakfu sababu shetani naye anakuja kupanda yake. Mwenye alikula leo hawezi kukula kesho. Nimeuliza swali, mwenye alikula leo kesho anaweza kukula? Mwenye alikoroga jana anaweza kukoroga kesho? Basi uhakikishe chochote chenye unafanya uwe unakiweka wakfu kila mara. Ndio maana maandiko imesema vizuri kwa wazaliwa wa kwanza, kila mwaka muweke mara ngapi? Mara tatu. Imeandikwa. Ni kitu chenye nastahili tuwe tunarudia hata kufanya feet anointing. Nafikiria deliverance yenye tumefanya mkesha na yenye tumefanya sasa hivi, nafikiria kuna kitu mmeona kwa sababu ya miguu, si ndio? Unaona hii miguu, wakati tunawekanga mtu wakfu huwa anaona sio kitu ya kawaida. Hata niliona mtu mwingine alisema mimi siwezi kwenda hapo, nikienda kufanya wakfu napitianga machungu sana, nikinawa tu miguu. Yale madhabahu yasipokuachilia utajuaje? Wewe umeishi maisha ya kufungwa, umeishi maisha ya kuhangaika. Wakati unaambiwa uende ukanyage kwa maji ambayo iko na chumvi, usizae mapooza, wewe unasema ya kwamba haiwezekani, afadhali nizae mapooza. Na unajua maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Elisha, enda katika ile mto na uchukue chumvi uweke katika maji, hiyo mtu hawatazaa mapooza. That's why watu tunafanya dedication ya feet. Miguu hii ndio inapeananga balance kwa nyumba yako. Hizi miguu. Imagine tunafanyanga hivi. Kuna mtu ajai hata amua siku moja akasema nataka nifanye mkutano na Mungu. Na ule aulize Mungu, we uko wapi? Kuna mtu ajai fanya kitu kama hicho. Kuna mtu ajai tenga aseme nataka nifanye mkutano na Bwana. Wewe mwenye unashuka kanisani nitakuweka kiboko. Kanisa sio mahali pa kushukwa. Na tulisema wazazi tufundishe tena watoto wetu. Hii umri ndogo ndogo, wewe si urudishe kidogo. Hii hapo hapo tu. Hii umri ndogo ndogo ndio shetani anapatanga anatumia. Mtoto asipojifunza akiwa kanisa akiwa mdogo, ndiye anakujanga na ile roho ya kiburi, akifika mahali anakuwa tu hivyo. Watoto wengine wako huko wakfu. Ndio mnaona watoto wengine anaingia kwa friji, amekaa kwa friji. Na friji ni kitu chenye kinaweka kitu kinakuwa gazi. Kama tunapatana tuseme amen. Mawazo ikuwe hapa. Kama tunapatana tuseme amen. Ikiwa utaamua kuweka kitu chenye uko nacho wakfu, ikiwa utaamua kujiweka wakfu mbele za Bwana, ikiwa utaamua kuweka kazi ya mikono yako wakfu, hivyo ndio kazi huwa inaendelea. Na kuna wakfu wengine unaweza weka kwa kazi yenye ulikuwa nayo, wakati unaweka tu wakfu, hiyo kazi inaisha. Unajua hii kazi haikukuwa ya Mungu. Sijui kama kuna mtu ananipata. Halo. Kuna kazi nyingine usipoiweka wakfu itakaa tu, lakini ile siku utaenda useme naweka kazi yangu wakfu niongezee mshahara, unafutwa. Hiyo inamaanisha hiyo kazi haikukuwa ya Mungu. Sasa Mungu anakuja, unaweza hata chukua 1 year, 2 years, hata 5 years. Lakini kilicho cha Mungu kikikuja huwanga kinadumu. Sijui kama kuna mtu ananipata. Halo? Kuna mtu ananipata? Kuweka wakfu ni kufanya nini? Baba Nosh, unajuaje kuhusu kuweka wakfu? Huenda mimi naweza kuwa sielewi. Kuweka wakfu ni kufanya nini?
Peana kwa Mungu.
Unaonaje unaweza enda kwa Mungu mikono bure?
Lazima uwe na kitu yenye inawakilisha.
Sikia Baba Nosh jinsi anasema.
Kupeana kwa Mungu, unapeana na kitu yenye inasimama kwa niaba yako.
Nataka tuendelee kidogo penye tulikuwa tumefika hapo. Ako wapi? Wamsema ameenda huko. Mwenye ako kwa Kiswahili. Endelea kidogo 31. Yako ni Kizungu. Mama mshauri. Soma bwana, mwenye amefika ako na kitabu. Si usaidie mama. Mama mshauri hawezi beba hiyo. Kwa hapo.
Maandiko inasema na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake,
Kila mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake,
ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo.
Sikia kwanza, ukitaka kukomboa kilicho chako utaongeza sehemu ya ngapi juu ya nini? Tunataka tukomboe vilivyo vyetu. Imagine ndani ya dedication, si mtu apatie mtoto nyonyo kweli. Please. Au jamaa bwana ngali mdogo. Fuata tu haki yake, hiyo haina shida. Anataka kusoma mkopo na wakakataa kuchukua Biblia na kupatia tu mwezi mmoja. La sio hivyo, hiyo simu iharibike, uende uchukue ingine iharibike tena. Lazima ununue Biblia ndio ukuwe na simu. Lakini kama unasema nachukua simu ya mkopo na hauna Biblia, alafu unalipia kila siku 70 70 70, na Biblia ni shilingi 1,000, si ndio? 70 multiplied by 10 ni ngapi? Basi kaa na simu mwezi mmoja bila kulipa, lakini usanye hiyo 70 70 ununue Biblia. La sio hivyo, Mwezi mmoja imeharibika. Kila mmoja asema amen. Utajua hujui. Hivyo ndio tunataka watu wajue kulea sehemu ya Mungu. Hauna Biblia na uko na simu ya mkopo na unalipanga 70 70. Hata akili yako haifanyi kazi. Wafurahi yako ni ya mkopo. Yule mtu mwenye ulienda kukopa simu ukakosa kwenda kukopa Biblia, sasa uko kwa changamoto. Uhakikishe baada ya mwezi mmoja tunaingia Januari, kila mtu hapa akiwa na Biblia. Usome Biblia uelewe. Usiseme mchungaji alichukua mambo yake afadhali nikufundishe Injili, nikufundishe andiko, na tena wewe ujifunze mwenyewe. La sio hivyo, hiyo simu radi itembee ndani in Jesus name. Kama hutanunua Biblia na uko na simu ya mkopo, ninasema hivi, radi itembee ndani in Jesus name. Naona mwingine anasema haitawezekana. Nasema radi itembee ndani kwa jina la Yesu. Nasema haitawezekana. Inawezekana. Tutaona tu. Ambia mwenzako tutaona. Utakaa unaangalia unasema sina simu, sina, nakwambia kumbe ni Biblia. Ukinunua Biblia hiyo simu inaamuka. Immediately tu ukinunua simu inafanya nini? Si tuseme wote pamoja. Ukinunua Biblia simu inafanya nini? Uwe na Biblia, uwe na simu. Ile watu tunasoma Biblia, mtu anachukua simu ati unasoma Biblia kwa simu hivi, mapepo inakupata inaanza kukongoa kila wakati. Biblia inakuokoleanga tu ya simu penye ulikuwa pengine umeenda, lakini ulikuwa unaenda kanisani na hauna Biblia. Na unajua unaenda kanisani uko na simu. Hauna Biblia na uko na simu umebeba hivi. Watu wakuone uko na simu kubwa na hauna Biblia. Yaani uko na simu kama wazimu lakini hauna Yesu. Tumeikanzo. Lilian, raundi hii ile mambo mnaendaga kwa ushirika ya wamama mnafundisha kupitia kwa masimu, hiyo kitu isionekane. Beba tu Biblia yako. Halo? Halo. Ninasema hivi, chochote kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa hivyo imesema ukitaka kukomboa kilicho chako unaongeza 5% kwa ile zaka yako. For example, wewe unapata mshahara kama wale wenye wanakuanga kwa wale.